Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Nahmaduhu ta'ala bima huwa lahu ahlu min alhamdi wa nuthni alayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la ilaha ghayruhu wa la rabba siwah wa la khaliqa wa la raziqa hashah. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa zid wa barik warham ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kuwepo katika eneo letu hili la mtaa wa Buzuka aka Ngamiani, maana wameanza kuuita Ngamiani, nyumbani kwa Alhaji Issa Maroda, kwa mambo mawili. Kwanza ni kwa ile ratiba yetu ya zile maulidi za wiki, Jumapili na Jumatano, ikawa imeangukia hapa. Pili, tukasema tufanye na uzinduzi kabisa wa kusomwa Qisatul Miraj. Hatuwezi kukisoma chote, tunafanya uzinduzi, lakini kwenye kila zile maulidi, kwa maana maulidi ya Jumatano kinasomwa, maulidi ya Jumapili kinasomwa, hivyo mpaka tarehe 7 mwezi wa pili ndio tunafanya kilele, kwa sababu tarehe 7 mwezi wa pili ndio inakuwa tarehe 26, yani ule usiku wenyewe wa al-Isra'u wal Mi'raj. Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi, tarehe 7 mwezi wa pili ndio siku yenyewe sasa tunafanya hitimisho. Kwa hatutaki tuchukue sana muda, ndio maana tunasema twende na yote mawili. Tumeshafanya milango mitatu, tupate kisa kidogo, halafu tunakwenda kwenye kaswida, tunarudi kidogo kisa, tunaenda kwenye kaswida ya mwisho, halafu tunasimama kiamu, kwa maana ya athiri ya 4 na kiamu tunafanya na dua. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri kisa hiki tupate ladha tofauti tofauti, sio lazima awe msomaji mmoja. Nilikuwa nimeongea na Sheikh Abeke nikamuomba kama angekuwa amejaliwa yeye angekuja kutuzindulia, lakini sasa ratiba zao na zenyewe wao zimekuwa ndefu sana. Wana maulidi kila siku, yaani kila siku mpaka leo mchana walikuwa na maulidi, si sawa sawa? Sasa tunaona raha yake, yaani maulidi zina raha yake. Kama hivi tunakutana muda huu, wapo watu saizi wako kwenye Jumapili hii weekend wanaitumia kwenye kumuasi Mwenyezi Mungu. Sisi tunautumia usiku huu aliozaliwa Mtume kumtakia rehma na amani Mtume, hata kama ingekuwa ni maisha yetu yote, wala sio tabu kusema kwamba mmekosa kazi nyinyi, hamna mnachowaza zaidi ya maulidi tu. Ina raha. Wengine hatuna raha zaidi ya hii, hakuna anayekwenda kwenye mziki. Sasa raha yake ni hii, si kama tunafahamiana. Kwa hiyo mimi nianze tu kidogo, alafu tamwachia Sheikh Abdul Aziz naye afanye kidogo kwenye uzinduzi wetu wa kisa. Mimi niseme baadhi ya sababu zilizopelekea Qisatul Miraj ziko nyingi sana. Safari hii inaitwa Al-Isra'u wal Mi'raju. Al-Isra'u ni safari ya ardhini aliyosafiri Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka, kama alivyo Qur'ani ilivyosema, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Ametakasika Mwenyezi Mungu yule ambaye alimpeleka mja wake usiku. Asra bi'abdihi laylan, wanasema ile lailan at-tankiru li taqlil, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika. Subhana ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba vitendo vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala havilingani na vitendo vya wanadamu.
Safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama anavyosema asra, yeye ndiye aliyempeleka, sio Sara Muhammadun. Asra biabdihi, Muhammadi hakwenda ila amesafirishwa. Aliyemsafirisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema kullama zadatil quwwa qalla zaman, kadiri unavyokuwa na chombo chenye nguvu na kasi kubwa ya usafiri ndivyo muda unavyopungua. Yaani ukiwa na baskeli kutoka hapa kwenda Ibinzamata, sawa, ni tofauti na anayetembea kutoka hapa kwenda Ibinzamata. Unaweza ukatembea kwa miguu mpaka Ibinzamata kwa dakika 20, kwa baskeli kwa sababu tayari ni chombo chenye nguvu na kasi kuliko miguu, muda unapungua. Sawa, si unanielewa?
Naam, naam, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo safari hii ya Al-Isra'u wal-Mi'raj hakwenda mtume ila alipelekwa. Aliyempeleka ni Allah subhanahu. Kwa hiyo unapaswa usimkadirie Muhammad juu ya safari hii, kadiria nguvu ya aliyemsafirisha Muhammad. Yaani sawa na mtu anaposema nimepanda na mtoto wangu mpaka kilele cha mlima Kilimanjaro. Huwezi ukahoji mtoto kapandaje? Hakupanda, amepandishwa. Unanifahamu? Kwamba sasa mtoto anapandaje mlima Kilimanjaro? Maneno ni kwamba nimepanda mlima Kilimanjaro nikiwa na mtoto wangu mchanga. Hakupanda mtoto, amepandishwa. Ndio safari hii. Allah anasema asra biabdihi, Allah amempeleka mtume wake lailan, si ndio bwana? Safari ya usiku kwa muda mchache, kwa muda mchache, yani masaa machache aliyosafiri mtume sallallahu alaihi wasallam. Na zipo kauli juu ya safari hii, nafanya utangulizi tu wa kisa chenyewe alafu tarudi kwenye sababu. Wapo wanaosema kwamba safari hii mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri safari ya ndoto, yani alikuwa amelala akaota safari hii kwamba kasafiri kutoka pale Maka mpaka Al-Aqsa, kutoka Aqsa mpaka ila Sidratil Muntaha na kurejea usiku huo. Wapo wanaosema hivyo wakitafsiri aya inayosema wama ja'alna ar-ru'ya allati arainaka illa fitnatan lilladhina kafaru, kwamba na wala hatukujalia ile ndoto ar-ru'ya, kwa sababu ar-ru'yatul manamia inakuwa alifu yake ni alifu mamduda, au sio? Yani alifu iliyosimama, ar-ru'ya ye alifu fathaya, sawa bwana. Waru'yatul basariya inakuwa ni tau marbuta, ar-ru'yatu, ru'yatu, yani ule uono wa macho, si ndio? Inakuwa ni ru'yatu tu tu tu, tedhu metu, lakini tedhu metu sio ile ya alifu bt, inakuwa ni te yenye duara duara, alafu na vinukta viwili juu, inaitwa tau marbuta, te iliyofungwa, sio te iliyo wazi. Kwa hiyo aya imesema wama ja'alna ar-ru'ya allati arainaka, ar-ru'ya bil alifi almamduda, kwa alifu ya ye alifu iliyosimama. Kwa hiyo pale manake ni kwamba hatukujalia ndoto uliyoiona ila ni fitna. Kwa hiyo hapo nasema Qur'ani imesema ni ru'ya, ndoto, sio maono. Wapo wanaosema hivyo. Lakini wapo wanaosema kwamba safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alisafiri jasadan wa ruha, alisafiri mwili na roho, kwa sababu aya imesema subhanalladhi asra biabdihi, ametakasika yule aliyempeleka mja. Mja hapa maana yake ni aljasadu ma'a ruh, ni mwili pamoja na roho, kiwiliwili kamili chenye mwili na roho ndicho kilichosafiri. Na kama ingekuwa ni safari ya ndoto, wala kusingekuwa ajabu, wala wale washirikina wa Maka wasingempinga Mtume pale alipowaambia nimesafirishwa. Mtume akusema saraitu, si ndio? Alisema usriya bi, si ndivyo ilivyo Sheikh? Maneno yenyewe hakusema nimekwenda, nimepelekwa.
Mpaka Baitul Maqdis, na hakusema nimeenda mpaka mbingu ya saba. Hapa pigia mstari, nitarudi baadaye. Qur'ani hapa, na hata mtume alipopambazuka, alipokutana na washirikina, hakuwaambia nimekwenda mpaka mbingu ya saba. Aliwaambia tu leo nimepelekwa usri ya bi, si ndio bwana? Ehe, nimepelekwa mie leo usiku minal masjidil nini ila almasjidil aqsa. Yakamuuliza yale makafiri, wa utta fi nafsi laila, na ukarudi usiku huu huu. Mtume akasema naam, nikarudi usiku huu. Watu wapo waliogeuza mikono, uelewa, kwa mshangao, wapo walioshika vichwa kwa kuona sasa hii kama ni uongo huu wa kiwango cha PhD. Kwa hiyo kama ingekuwa ni ndoto, wala kusingekuwa na tatizo, wala wale washirikina wasingemkadhibisha. Nani anayepingwa kwa kusafiri ndotoni? Yaani umelala wewe usiku, umeamka ukatuambia ulikuwa Marekani, nani atakupinga? Kwa unajua wazee, mimi nimeota nimeenda Maka. Kwenye ndoto kuna mtu atakwambia muongo. Wamempinga kwa sababu wenyewe pia walifahamu kwamba safari hii haikuwa safari ya ndoto, ilikuwa ni safari ya mwili na kiwiliwili kwenda kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, safari ambayo wao walikuwa wanasafiri miezi miwili, mwezi mmoja kwenda, mwezi mmoja kurudi, kutoka Masjidul Harami mpaka pale Palestina Masjidul Aqsa ni maili 850. Maili 850 kile kipimo cha zamani. Kwa leo unafanya maili moja ni sawa na kilomita 1.6. Ndio sawa, maili moja ni kilomita 1.6. Kwa hiyo unafanya 850 mara 1.6 ni sawa na kilomita 1360. Anasema Mwanza Dar es Salaam. Mbali, bado mbali Dar es Salaam. Karibu Dar es Salaam karibu ni zaidi. Hizi ni 1300 zaidi mzee. Ni zaidi ya Mwanza Dar. Ni zaidi. Wao kwa sababu ya vyombo vya usafiri vya wakati wao walikuwa wanasafiri siku moja, siku moja wanasafiri kama maili 30 na yani kilomita 39 mpaka 40. Umefahamu sio? Ndio ilikuwa safari yao kwa siku. Kwa hiyo kilomita 1360 walikuwa wanasafiri mwezi mzima, kurudi mwezi mzima, miezi hii. Sasa wanajiuliza huyu kaondoka baada ya Isha na kabla ya alfajiri karudi, inawezekanaje? Inawezekanaje? Walimpinga kwa kujua kwamba alisafiri kwa mwili na roho, sio ndoto. Ingekuwa ndoto wala wasingempinga. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimekwambia nitarudi. Kwa nini hakusema kwenda mbinguni? Wala hata hii aya haikueleza subhanalladhi asra biabdihi min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Maana yake ni kwamba kama hawawezi kuamini safari hii ambayo wao wenyewe wamekwisha safiri kutoka Maka mpaka Palestina, wasipoamini kwamba ameweza kusafiri kwa masaa machache ya usiku, watawezaje kuamini safari ya mbinguni? Yaani wakishaipinga hii, kuna haja ya kuwaeleza kwamba alienda mpaka mbingu ya saba, ambapo kutoka mbingu moja kwenda mbingu nyingine ni safari ya miaka 500. Naeleweka? Yaani kutoka mbingu moja kwenda mbingu nyingine ni safari ya miaka, kama wamepinga safari ya mwezi mmoja kwenda na kurudi miezi miwili, watakubali vipi safari ya mbingu moja kwenda mbingu nyingine miaka 500? Zidisha mara saba unapata miaka mia ngapi? 3500. Hiyo ni kwenda, alafu rudisha tena kurudi, maanake ni miaka 7000 hiyo. Kama hujaamini safari ya miezi miwili, utaamini safari ya miaka 7000? La kwanza. La pili, wameeleza kwamba alisafiri safari hii na akawaeleza hawa ili wanapohitaji kuhoji ukweli ni maeneo wanayoyajua, ni rahisi kumkamata uongo. Naomba nirudie. Ameeleza nimeenda mpaka Baitul Maqdis, ni eneo na sehemu wanayo ifahamu. Wasipoamini watamtega kwamba atakuwa amefika, hebu tumuulize sehemu fulani pakoje. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na ndivyo walivyofanya, walijua hajaenda, kwa hiyo wakamtega, si ndio bwana? In kunta dakhalta almasjid fasif lana almasjid, kwamba kama wewe umeenda uliingia na msikitini pale, niliingia. Haya, hebu tuelezee ule msikiti ukoje.
Wakijua sasa hapa hachomoi, hapa hachomoki. Sasa angewaeleza safari ya mbinguni, nani anayejua mazingira ya mbinguni ili wamkamate uongo, kwa kufananisha vile wanavyojua na anachosema huyu. Kwa hakukuwa na haja hiyo, hakukuwa na haja. Shekhe ataelezea kwenye utangulizi wa kisa chenyewe, lakini mimi nafanya tu huo utangulizi wenyewe wa subhanalladhi asra biabdihi lailan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Safari hii kama nilivyoeleza mwanzo, wapo wanaosema mbali na kwenda kupokea sala hizi tano, lakini pia ilikuwa ni safari ya kumliwaza Mtume kutokana na huzuni zilizokuwa zimemkabili baada ya kufariki watu wake wawili muhimu. Kwanza niseme safari hii ilikuwa ni mwaka wa 10 wa utume. Yaani baada ya kupewa utume mwaka wa 10 ndio ilikuwa safari hii ya Isra wal Mi'raj. Na ni mwaka ambao walikuwa wanaita Amul Huzni, mwaka wa huzuni kwa Mtume, kwamba alimpoteza mkewe kipenzi Bi Khadija. Alimpoteza kipenzi chake Bi Khadija, alifariki katika mwaka huu. Baada ya kufariki Bi Khadija, zipo kauli zinasema bisitati ashhurin wa thalathati ayyam, kwa muda wa miezi 6 na siku 3 akafariki ami yake Abu Talib. Hawa watu muhimu sana kwa Mtume. Bi Khadija alimzalia watoto mpaka hapa watoto 6 wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wamezaliwa na Bi Khadija. Pili, Bi Khadija alitumia mali yake yani Mtume alitumia mali ya Bi Khadija sawa katika harakati zake za kueneza dini ya Kiislamu. Nguzo yake muhimu akafariki. Wewe fikiria umefiwa na mkeo, sawa? Halafu baada ya muda wa miezi 6 anafariki ambaye ndio ilikuwa muhimili, nguzo yake muhimu, mzee Abu Talib aliyemlea tangu akiwa na miaka 12. Na baadhi ya majaribio ya wale makafiri wa Maka ya kumdhuru Mtume yalishindwa kwa sababu ya hadhi na cheo alichokuwa nacho Abu Talib, akafariki. Kwa hiyo nguzo yake na msaada wake pia ukawa mfanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama kutoka Maka akenda Taif, mji wanasema ulikuwa wa pili kwa ukubwa baada ya Maka, akenda Taif akiamini labda pengine kama wanavyosema nabii hakubaliki nyumbani. Hapa Maka watu tunajuana, lakini kule ambao hawanijui pengine wanaweza wakanithamini, kwa sababu miongoni mwa waliokuwa maadui zake wakubwa ni maami zake, yani baba zake wadogo, baba zake wakubwa. Ukisoma tabbat yada abi lahabin wa tabba, huyu ni baba yake, ndugu wa baba yake, ambaye alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikutana na watu anapowalingania kuhusu dini, akiwaacha tu, maana ilikuwa ni ile wanasema sako tubako, eh? Hujaelewa hiyo sako tubako, yani bandika bandua. Akitoa mguu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahabi anaweka mguu, anamuuliza huyu alikuwa anakuambia nini? Anasema bwana, yeye ni mtume, anasema tusiabudu masanamu na kadhalika. Anambia sikiliza, ni mtoto wa ndugu yangu kabisa huyu, ni muongo na ana matatizo ya akili, kaa naye mbali. Ndio akisema mtume chungwa, yeye anasema sio chungwa, limao, limao. Kwa utaona baadhi ya watu wa karibu kama hawa maami zake wamempiga vita. Baada ya kufa Abu Talib akaona sasa hebu angalau basi kwanza aende nje ya mazingira aliyoyazoea, yanaweza yakamsaidia kidogo kurefresh mind, si ndio? Kupata na ile relaxation, kupata kurelax, yani kupata utulivu, sawa bwana, nje ya mazingira yake.
Akitaraji kule, lakini kilichomkuta kule hakupokelewa kama alivyotarajia. Baadhi ya wale watu wa kule wakamkusanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matahira, watoto machizi. Umeona? Wakamkusanyia watoto machizi na baadhi ya vichaa vichaa pale mjini, wakampiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika safari hii alikuwa ameambatana na kijana wake anaitwa Zaidu ibnul Haritha. Hatuna muda, lakini tungemweleza siku nyingine. Zaidu ibnul Haritha alikuwa ni kijana wake, yani alinunuliwa kwenye soko la watumwa na kaka yake Bi Khadija, akamzawadia Bi Khadija. Bi Khadija akampa mumewe, bwana, na mimi nimekuzawadia huyu. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akamvua hadhi ya utumwa. Yani alivyompokea, amekuja kama mtumwa, pale pale Mtume akamvua hadhi ya utumwa, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamini binadamu wote wamezaliwa huru kutoka katika matumbo ya mama yao. Hakukubaliana na ule utaratibu uliokuwa unaendelea pale wa watu kuwamiliki watu wengine kama wanavyomiliki bidhaa au samani. Yaani ilikuwa mtumwa ni sawa na baskeli yako, ni sawa na pikipiki yako, unaifanya unavyotaka. Kwa Mtume akamwacha huru Zaid ibn Haritha. Na inasemekana walipokuwa wakihangaika familia yake kumtafuta mashariki na magharibi, wamemtafuta Zaid ibn Haritha, wamehangaika wamehangaika. Siku moja kukiwa na misafara ya haji, nilisema juzi pale Mufti Simba, si ndio, kwamba miongoni mwa sababu zinazopelekea amri kuja kwa sura ya habari insha nini, al-khabar wal insha, sio jumlatun khabaria wa jumlatun inshaiya, ni kwamba zipo aya zimekuja kwa sura ya habari lakini ni amri. Kwa nini zimekuja hivyo? Ni kwa sababu jambo hilo tayari watu walikuwa wameshaanza kulifanya kabla hawajaamrishwa. Safari za hija zilikuwepo, sawa. Misafara ya hija na misimu ya hija ilikuwepo kabla mtume hajapewa utume. Watu wanakuja kufanya safari za hija pale, lakini hija yao haikuwa ile hija ambayo baadaye alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanyia modification hii tulionayo sasa. Sijui inaeleweka vizuri? Kwa hiyo ilipokuja aya ya haji haikuja ya ayuha nasu au ya ayuha alladhina amanu sijui huju au hiju. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ila sabila, ni habari, kwa sababu tayari misafara na ibada za hija zilikuwa zinafanyika. Kwa hiyo familia ya Zaid ibn Haritha, tunataka tumalize saa sita tu, hiyo tumeisha hapa. Naomba nifike ukingoni, tuachane nayo hiyo. Muhimu, akapigwa mawe Mtume pale Taif. Baada ya kupigwa mawe tena, inasemekana Zaid ibn Haritha alikuwa anamkinga Mtume, anakinga, yani yeye alikuwa ndio ngao ya Mtume, mawe yasimfikie. Pamoja na Zaidi kuwa ngao, lakini Mtume alijeruhiwa mpaka viatu alivyokuwa amevaa vikaloa damu. Sasa mfikirie huyu ngao yake alikuwa na hali gani, uyapime mapenzi ya masahaba wa Mtume. Sasa wanasema baadaye Mtume akawa ameenda kupumzika kwenye kivuli. Akiwa pale akasema maneno yafuatayo kwa ufupi sana: Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Wengine wanasema dhu'fu, kwa sababu wanasema kuna tofauti kati ya dha'fu wa dhu'fu. Wapo wanaosema dha'fu ni udhaifu wa akili, lakini Qur'ani imetueleza dha'fa bado ni udhaifu wa mwili. Sijui sawa? Min ba'di quwwa dha'fa, sio dhu'fa. Wapo wanaosema hivyo kwamba dhu'fa ndio udhaifu wa mwili, dha'fun ni udhaifu wa akili. Inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Mtume amepigwa mawe, anavuja damu, ananyanyua mikono kumwambia Mola wake, e Mola wangu, mimi nakushtakia udhaifu wa nguvu zangu. Haya yananifika ni kwa sababu sina nguvu za kupambana na kukabiliana. Ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati, lakini pia nakushtakia jinsi ambavyo hila, mbinu, mikakati yangu bado ni dhaifu, michache, ni dhaifu, hila zangu chache, pengine namna ya kufikisha ujumbe, zile Mbinu za ufikishaji ndio zinanizalishia haya. Yaani Mtume anarejesha haya yanayompata kwake yeye kama ni sehemu ya udhaifu. Anasema, si ndio bwana? Wa anta rabbul mustad'afina, anta rabbun nasi wa anta rabbul mustad'afina, sio? Wewe ndiye Mola wa watu na wewe ndiye Mola wa wanyonge. In lam yakun, anasema kama haya yananipata, sawa, in lam yakun ghadabu minka fala ubali, kama haya yananifika si kwa sababu ya hasira yako kwangu, sijali. Yani kupigwa huku kama hakutokani na wewe kunikasirikia, kwamba Mola wangu umenikasirikia ndio maana napigwa mawe. Sasa kama kumbe napigwa mawe sio kwa sababu ya hasira yako wewe Mola wangu, fala ubali, mimi sintojali. Umeelewa haya maneno? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa somo. Anatupa somo sisi tunaofanya kazi ya dini, kazi ya kuwalingania watu. Sawa? Ukiwafikishia watu jambo wakakataa kulifuata. Yuko ndugu yetu mmoja, yeye akiwaambia watu jambo leo muliache, basi anataka siku hiyo hiyo muliache. Siku mkija, siku akirudi akiwakuta mnaendelea nalo, ama atawashambulieni na kuwaona kama vile watu ambao hamna imani kabisa, na anazira na kuzira, hataki tena. Siku moja mimi nikamwambia shukuru, kama tu anazira shukuru, Mtume alipigwa na mawe hakuzira, si ndivyo ilivyo Sheikh? Yaani wewe kama hawafuati ulichosema, lakini uko salama. Mtume alipigwa mawe, Mtume aliitwa mwenda wazimu. Lakini anasema kupigwa mawe nitapata shida kama ni kwa hasira yako Mola wangu, nitapata shida. Lakini kama sio hasira yako kupigwa mawe, fala ubali. Kwa hiyo wanasema haya matukio mawili la Mtume kufiwa na Bi Khadija, kufiwa na ami yake Abu Talib, na haya yaliyomkuta Taif, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwandalia safari, wanasema ni tasliyatan lahu, iwe safari ya kumliwaza Mtume kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo jingine. Linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe, sio aone. Kuna tofauti ya kuona na kuoneshwa. Yako mambo kwa macho yako wewe huwezi kuyaona mpaka uoneshwe. Hapa viko vingi hatuvioni, ni mpaka upewe uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuona. Nabii Musa alisema rabbi arini andhuru ilaik, e Mola wangu nioneshe nikutazame. Yani bila wewe kunionesha siwezi kukutazama, siwezi kukuona. Katika safari hii ya al-Isra wal Mi'raj, linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe. Asingeweza kuyaona baadhi ya maajabu ambayo mtume alikutana nayo katika safari hii ila kwa kuoneshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maajabu haya, maana naweza kusema ni safari ya kitalii kutokana na yale atakayokutana nayo kwenye ile safari, mengi ambayo yanamsahaulisha majonzi ambayo yalikuwa yameusonga moyo wake. Tuko pamoja?
Naam.
Yakiusonga moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea sasa wito kutoka kwa Mola wake wa kuitwa. Yako mengi sana yanaelezwa elezwa hapa, lakini inshallah mimi niishi hapa, nimkaribishe Sheikh Abdul Aziz atuanzie kisa chetu, halafu tutaendelea tena kipande cha kingine, nitarudi. Ndio kisa Qisatul Miraji kinasomwa hivyo, au sio? Tunaenda taratibu inshallah, tunataka mpaka saa 6 tuwe tumemaliza. Tuseme inshallah.